DJ.
Asante sana Mheshimiwa Oscar Sudi. Watu wa Kapsaret, Chamge, mko salama? Mnakuanga hivi ama ni leo kuna wageni? Mumetukaribisha hapa Kapsaret. Hebu nione salamu basi za hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kumpongeza mheshimiwa wenyu, na leo tumekuja kitu inaitwa benchmarking, na mnajua Oscar anaitwa mkarabati. Leo mumeona ukarabati ama hamjaona? Mumeona? Mumefurahia zile project ameleta? Mumefurahia? Na sisi tumekuja kusema ya kwamba tunafanya kazi pamoja, na sisi tuna support maneno ya empowerment. Hii maneno nimeona, nimezunguka pale kutoka kwa yule yuko saloon, kinyozi, watu wa bodaboda mpo ama mpo? Watu wa bodaboda mpo ama mpo? Mumeshikilia ama mjashikilia? Mimi nimesema kama viongozi tulisema tutafanya kazi pamoja, kwa sababu the next election itakuwa 2027. Na sasa wakati tuko hapa ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa, mnataka tufanye siasa ama tulete maendeleo? Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Na basi kwa sababu serikali ni yenyu, mtoto ni wenyu hapa Uasin Gishu, nyinyi mnasema one term ama two term? Mko one term ama two term? Nataka kuona tufanye hivi, tuseme 10 bila breaks. Tutashikilia hapo, tutashikilia viongozi wetu. Unajua kuna kiongozi mmoja ambaye amepiga musicians wetu sana wa Central kwa sababu alisema atataka kuingia katika empowerment. Alafu akasema kuna kijana mmoja akasema hajasoma na akasema hawezi mpatia nafasi. Huyu engineer mnajua ile njia ametoka. Sasa niwaambie, huyu kama hata akiambiwa hajasoma amefanya kazi hajafanya. Sasa si hata amepita wale wamesoma zaidi wako na PhD. Hebu mpigieni makofi mazuri. Kwa hivyo watu waache madharau na wale watu ambao hawajasoma. Na huyu engineer niliona watu wengine wakicomplain wakati alipewa certificate na akaitwa engineer. Leo kwanza ni doctor. Oh sorry, doctor. Sasa ni daktari sio daktari. Ni engineer sio engineer. Mkarabati ama sio mkarabati? Si amefanya kazi mzuri? Na kama vile Betty amesema, nimeona kazi ile amefanya. Hajashikiliwa na serikali, ametafuta marafiki. Na sisi tuonyeshe hiyo njia ili tutafute marafiki, hata sisi tufanye project kama zile, na tukikuita kwanza wewe utakuwa rafiki number 1, ndio next empowerment akuje Murang'a na atushikilie. Hiyo ni sawa? Mimi nasema Mungu awabariki sana. We have only one government, we have one nation of Kenya, we love our country. Na saa zile tunaenda kufanya wa empowerment, wengine waache kusikia machungu na kuchochea wananchi. Hatuna nchi mbili, Kenya ni moja, na tumekuja wote hapa from different sections of this republic kusema tunashikilia William Samoei Ruto ashike kazi, afanye kazi, na sisi pale nyuma tushikilie wananchi. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana.